Kuna kitu hakijakaa sawa kwa Harmonize na sijui ni nani anayotesa moyo wa Harmonize sasa hivi, kwa sababu ana mpango wa kulewa tena. Alafu analewa kwa ajili ya mtoto wa kike. Sasa ni nani? Mara ya kwanza alilewa kwa ajili ya Kajala, ila ilikuwa kuchambwa, yani alichambwa akaambiwa yote aliyoyafanya kipindi ambacho wako kwenye mapenzi. Sasa this time around kama akilewa, ukiniambia ni take a guess, nda guess kwamba namlewea Hamisa Mobetto, kwa sababu it's been a while since aanze kusema haya mambo ya kwamba he's in love with Hamisa. Anakuja akiwa soba anasema alikuwa anatania na nini. Sasa jana tena post kwenye ukurasa wake wa Instagram, pale kwenye Insta story kama kawa. Insta story ndio sehemu pekee ambayo Harmonize huwa anamwaga manyongo pale. Yani anaongea vitu vingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa jana pia alipost na alipost aliacha hivyo hivyo, nafikiri ndio ilikuwa post yake ya mwisho. Aliandika hivi: sijui nilewe tu leo huyu mtoto. Akajishika hivi kama anawaza, yani sijui nilewe tu leo huyu mtoto. Sasa huyu mtoto ni nani? Watu lewa lewa, unajua pale kuna kureply na I'm sure watu wamereply lewa lewa kaka, lewa watu wataka kujua. So Harmonize akilewa ndo anaongea vitu vingi na anajifikiria kulewa. Akilewa sija akaja kusema kwamba wana mahusiano au walishawahi kuhusiana. Hapo Mange ndo atamtoa roho sasa. Maana Mange aishasema jamani, Harmonize hatutaki hizo kiki zako kwa Misa, humuwezi. Sasa hivi anaanza kusema kwamba sijui nilewe tu leo huyu mtoto. Sasa huyu mtoto nani? Kama ni Hamisa Mobetto itakuwa ni balaa, kwa sababu watu wengi wanatamani iwe, lakini wanatamani isiwe, kwa sababu Hamisa ashaonyesha yeye ni viwango fulani. Sasa akija kurudi kwa Harmonize watu watakuwa disappointed kwa sababu ya kile wanachokiamini. All in all, I don't know kama analewa, atalewa kwa ajili ya Hamisa Mobetto au nani, I don't know, lakini anajiuliza sijui nilewe tu leo huyu mtoto. Oya we Shauleni, unataka alewe? Uko upande wa yeye kulewa? Na akilewa anatoa siri ndugu yetu. Anyways, uliona lolote, drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.